Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za mwiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha ya
Hadi huku unafika mpaka huku.
Kokote nafika.
Sasa nahisi wewe unaweza kuwa msaada wangu bwana, unaweza kunisaidia kajambo kadogo. Unajua mimi niko huku lakini sijui Devil Church liko sehemu gani. Sasa nilikuwa naomba unielekeze mradi niweze kuonana na wakuu huko.
Hiyo sio kazi yangu Vevo. Kazi yangu ni kuwashughulikia watu kama nyinyi ambao mnashindwa kutimiza masharti.
Mme wangu, hivi yule mtu aliokuja mchana na akaanza kubwata vile ni nani? Na kwa nini anaongea vile?
Yule mjamaa alinifuata ili niweze kumuunganisha kwa watu tunafanya nao biashara. Sasa yeye akaleta mzaha na wale watu hawapendi mzaha. Mwisho wa siku akamchenjia. Sasa sijui mama yake uko anaumwa na wale majamaa hawajamlipa hela. Nadhani mwenyewe ulikuwa unasikia pale maneno alikuwa anazungumza hayana kichwa wala miguu, yaani kiufupi hayana mpangilio. Kiulizo ni nani?
Hmm?
Kiulizo ni nani?
Ni mtoto wa mama mkubwa.
Pokea.
Alo, Kiulizo mdogo wangu.
Chi, kiukweli nimekumisi sana. Nikaona heri nikupigie nijue walau hali yako.
Mama mkubwa anaendeleaje?
Mama mkubwa yupi? Mbona sikuelewi?
Nilikuwa nauliza mama mkubwa anaendeleaje?
Uko sawa kweli?
Aya, shemeji yako anataka kuongea na wewe. Maana sikumwambia kama mama mkubwa anaumwa.
Shemeji? Sawa sawa sawa.
Halo.
Kama alivyokuambia dada hapo, mama ana hali mbaya kweli.
Okay. Nitaongea na mke wangu hapa aweze kunipa namba ili niweze kuwatumia hela ya dawa.
Asante.
Sawa sawa.
Aya, muwe na usiku mwema.
Aya, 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 aya.
Mama yako mkubwa wapi?
Mama mkubwa wa Kirusa, yeye hakufanikiwa kuja kwenye harusi yetu kwa sababu huwa anaumwaumwa sana mara kwa mara.
Namba zao.
Hanifa. Hanifa. Wewe Hanifa. Katoni. Kakatoni. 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 Hanifa.
Anifa! Anifa! Anifa!
Sasa mzee wangu inabidi uwe makini sana. Muda mwingine unaweza kujikuta unazua mabalaa tu. Wewe unajua kabisa yule sasa hivi ni mke wa mtu. Unampigiaje usiku? Alafu ukizingatia mshikaji ana hela yule. Siku moja atakuja kusaka na bomba hapa mtaani kaa noma ujue.
Afu kweli mwanangu, yaani mchezo uliocheza ni hatari kinoma. Yaani siku nyingine usiwe karudia kabisa. Maana unajiweka hatarini wakati wote na saa yoyote.
Nyie wanangu hamjui tu. Yaani nilichokifanya mimi mwenyewe sielewi. Nimekaa nimejikuta nimemisi mchumba. Nikaona ngoja nimpigie walau nisikie sauti yake.
Sema sikia, acha ngenga. Katika hela uliogewa hiyo, tukatie 2020 kwanza wanaotuisha. Unasemaje mama?
Ah, hapa yenyewe unyama.
Na nyie wanangu nyie hicho ndo mchoacha hicho. Tulia samba macho macho.
Mtoto akiana hela.
Ila hapa mtapasuliana.
Ah, sio kweli mwanangu. Hiyo sio niachie mali mimi nimalizie mwanangu hiyo, malizie mali hiyo.
Ah, mtoe 20 hiyo.
Acheni tamaa, mimi mwenyewe nataka nikaangalia hata kago, si unajua naweza mchumba nikamteka.
Basi nivunjie mdogo wangu, nivunjie.
Oh, mimi hivi bwana.
Baridi mwanangu, nivunjie.
Sema poa poa mwana.
Nilijua tu. Wewe hakuna siku mtu anakutuma kitu cha maana unaona. Ila kuna vitu ambavyo vistahiki wewe kuviona ndivyo unavyoviona. Wewe umeangalia juu ya kabati pale?
Nimeangalia kote hadi juu ya kabati tunapakaga mafuta hamna. Kote.
We mtoto, kaangalie vizuri, usilete kizaazaa saa hizi.
Usimkomandi. Usinitafute dada. Sitaki tupandishane visukari saa hizi. Aliyechukua hiyo 2000 naomba irudishe. Hiyo hela nilitaka nikanunue maharage ili tuje kubandika tupate kula. Sasa kama kuna mtu ameamua kujisevia yeye peke yake, sasa leo ndo kimetulamba. Siwezi kuhangaika. Yaani mtu anajibia mwenyewe.
Wewe, hebu kaangalie vizuri bwana.
Ameangalia. Yeye kipofu haoni huyo. Kama kuna mtu amechukua arudishe, sio kumekucha. Wanataka tu nani? Tupasikuche. Ubaya. Vipi?
Kulikoni mbona hamsemi jamani? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Mama.
Tatizo ndio lishatokea. Mimi naona tufanye maandalizi tu kwa ajili ya kuustiri mwili wa Danifa.
Nakuelewa mwanangu, lakini hatuna chochote katika mikono yetu. Unajua nini hapa nyuma tumepitia. Vipi wewe, kabla ya kutoka hospitali uliwasiliana na Tony?
Kaka Tony niliwasiliana naye, lakini hakutokea hospitali tangu Danifa anaumwa mpaka anafariki.
Basi inabidi tupitishe daftari kwa ajili ya kuchangishana. Chochote kitakachopatikana tufanye kwa ajili ya kumstiri.
Kwenye hilo hakuna shida. Licha ya yeye kutokuja, alinitumia pesa na inatosha kabisa kwa maandalizi ya msiba.
Lakini haikuja aje? Kwani kila siku sisi?
Shangazi. Shangazi. Sisi tufanye kwanza maandalizi ya msiba. Hayo mengine tutayazungumza.
Sawa mwanangu.
Basi.
Anifa mama.
Kaka, umechukua maamuzi gani baada ya mama kupotea? Umesha ripoti polisi? Mbona sikuelewi?
Mdogo wangu Maina, unajua mama ni mtu mzima
Hivyo itakuwa ameamua kuondoka hapa nyumbani kwa sababu labda amekosana na wifi yako, hivyo atarudi tu mwenyewe pale atakapoamua.
Swala la mama kukwazana na wifi ni jambo la kufikirika sana. Mama na wifi wanaongea tu vizuri na hawakuwa na tatizo lolote, na kama kungekuwepo kuna shida, mi mama angenieleza.
Ni sawa. Hata hivyo pia mama yetu sio mtoto mdogo na wala hana utu uzima kiasi hicho. Kwa hiyo wewe atakuwa ameenda kwa baba yetu.
Baba gani? Na unajua baba yetu alishafariki siku nyingi tu.
Yaani ninaposema baba namaanisha kwamba huenda mama kapata baba mpya, ndio maana akaondoka. Kwa hiyo dadangu, ili jambo lisikuumize sana kichwa.
Lazima niumie, moyo wangu una hofu. Yule mama unajua eh?
Ah, Maina, hilo ndo tatizo lako. Hebu ondoa hiyo hofu ulionayo. Sawa
Sawa.
Nilikuwa nawaangalia wanavaa vizuri, wanang'aa, meza za juu, vicheko vya juu. Mimi na ndoto zangu za jana, waliniambia karibu. Kasikia sauti ndani inanivuta, ukitaka kuwa kama wao, ingia tu, usiogope giza.
Kumbe ndo maana kimya kwa muda mrefu.
Ya, hali yake haikuwa nzuri na ndio maana uliona ukimya wake kwa muda mrefu sana. Asingeweza kupiga simu wala kufanya kitu chochote. Na hata hivyo sisi wenyewe tulipata taarifa kupitia kijana wake.
I see. Sasa na waumini wanasemaje?
Yalifanyika maombi makubwa sana kwa ajili ya kuombea hali ya Bikenzo ili iweze kuwa sawa, na Mungu akatenda. Ndio maana ukaona hali yake imeweza kutengamaa kidogo.
Hebu nisaidie namba yake, nimpigie kesho niende nikamuone.
Hilo ni jambo zuri sana mke wangu, lakini nafikiri ukimuona yule kijana wake atakuwa ni njia ya kumfikia Bikenzo.
Sawa, ni sawa pia.
Haya, karibu tusome Biblia mke wangu, tupate chakula cha kiroho.
Chi,
Nimekuja kuongea na wewe. Ulikuwa unatafuta sana namba yangu na mimi nikatoa go ahead upewe hiyo namba, lakini hiyo isiyo sababu ya wewe kutaka kuniharibia mimi kwa mume wangu. Mimi nimeolewa na ninamheshimu sana mume wangu. Kiulizo, mimi na wewe tulikuwa wapenzi, ni zamani, sio sasa. Kwa hiyo kuanzia leo simu za usiku wa manane zikome, mazoea yaliyopitiliza yakome, na meseji chafu kwenye simu yangu sitaki kuziona. Ulikuwa mpenzi wangu zamani, nadhani umenielewa.
Jua ninavyohisi, najua ni akili yako, we mtu mzima na wala usitake kumsingizia ibilisi, haya machozi utayalipia, na hapa nonifanyia.
Kwa nini umefanya hivi?
Naomba unisamehe kwa hichi kilichotokea. Ukweli ni kwamba nimeshindwa kujizuia kwa sababu nakupenda, na wewe mwenyewe unalijua hilo.
Maisha ni fumbo na hakuna anayejua kesho yake, na kila kizuri hakikosi kasoro, ila kasoro zingine ni ngumu kuvumilia.
Unamaanisha nini?
Kiulizo, I love you.
Angali napoinuka juu.
Sasa hizi mume wangu,
Umetoka wapi usiku huu wa saa 7?
Mume wangu, naomba unisamehe, nilikuwa nimeenda saluni. Kwa kule saluni nikakutana na rafiki yangu akaniambia niende nikapone kwake. Sasa kufika kule tulikuwa tumepiga sana stori, nakuja kushtuka hivi naangalia muda, nikagundua muda umeshaondoka, kwa hiyo nikaamua tu nirudi nyumbani.
Hivi unakisikia kwa unachokizungumza kweli? Hata mtoto wa miaka 5 anajua huo ni uongo. Na kuuliza unatoka wapi usiku huu wa saa 7?
Wallahi vile mume wangu nakwambia ukweli, mimi nilikuwa kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako eh? Na umeanza lini hiyo tabia kutoka humu ndani bila kuniaga?
Samehe.
Usije ukawaza hata siku moja kutaka kunichiti. Mimi mume wako halali wa ndoa. Nina uchungu na wewe kwa sababu wewe ni mke wangu. Na siku nikaja kugundua kuna ujinga wote ambao unanifanyia, damu ya mtu itamwagika. Toka hapa.